Amina, mama Amina, mama Amina, mama kila siku ya mimi jina yangu asemwa
Nakutaja wewe.
kila siku mama Amina, mama Amina, ile picha ya wiki nini ya yao eti mimi picha mimi ela una ile kuku ile picha
Dharau hizo. Mtu anataka kupiga picha akulipe
kuku
buku. Oya wewe, oya wewe. Kauli moja tu ya Mama Amina inatosha peke yake. Taka kupiga naye picha, una buku kaa kushoto. E bwana, mambo vipi? Dar es Salaam plus 255 Bongo Tanzania. Nipo mitaa ya Mbagala, Charambe, Magengeni. Niulize nimekuja kufanya nini mkali mimi? Nimekuja moja kwa moja kukutana na mtu mmoja ambaye anasemaje? Wanangu wa Mbagala, wanangu wa Temeke. E bwana, tumemwibukia Mama Amina na huku ndipo anapopatikana kwa meneja yake producer Pachenko Midundo, na ndo tumekuja ili kuweza kupiga naye story, kuzungumza mambo kibao, changamoto, maisha, mziki na vitu vingine kama hivyo. Kitu ambacho unatakiwa ufahamu, hakuna sehemu yoyote utaingia kwenye mtandao wa kijamii hujakutana na content ya Mama Amina. Mama Amina sasa hivi ndo kaenda viral, sasa hivi ndo kaenda mjini. Kwa hiyo haina ubishi, haina kipingamizi, yeye ndo namba moja. Sasa si jambo letu ni hili moja, kukusogezea stories hapa, mimi na Mama Amina. Twenzetu, ungana na mimi, tunapita boda ili hapa, chaka tu boda ili hapa, chaka tu boda. Huku pia huku tuelekeza huku hapa. Asante. Okay, mambo vipi Metro Media TZ, naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Mwamba huyu hapa huyu. Mwamba kabisa, mtu na nusu. Au sio bwana Midundo Pacheco? Tupo naye hapa na tumefunga safari kutokea Kariakoo mpaka Charambe Magengeni, si ndio?
Fanikiwe.
Ndipo anapopatikana bwana Pachenko. Mimi kake juzi nimeangalia kwenye mtandao, ili kwenye Insta yako nafikiri. Ulikuwa kama unalalamika hivi kama kuna watu wamekuzingua hivi. Mimi niliona lilipita tu. Kwa vile naenda nitamuuliza yeye mwenyewe. Issue ilikuwa ni nini? Ulikuwa unalalamikia wananzengo. Wananzengo wamekufanya nini?
Issue ilikuwa ni michongo ya kibiashara, lakini kila kitu kiko sawa.
Walizingua kitu gani? Labda wengine ambao hawajapata nafasi.
Kuzungumzia sana engo hiyo kwenye mlolongo wake. Sio tukizungumzia tutaleta doubt zingine.
Itakuwa poa, au sio?
Yeah, itakuwa fresh.
Bana, nikupe sana shout out. Nikupongeze sana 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 sana. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kawa na moyo lakini wakawa na imani na ya kumsaidia mtu mwingine, especially kama ilikuwa ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kumpata Mama Amina na kumweka karibu na kumsaidia mpaka hapa alipofikia
Kwa ufupi, Mamina ni mtu ambaye alikuwa anamtaji kuwa msanii, alikuwa na ndoto. Kwa hiyo alikuwa na ugumu sana kwenye kumpata na kumtengeneza, kwa sababu mwenyewe alishakuwa na future ya kuwa fulani.
yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo si kwamba yaani mnakutana tu hivi, yeye alikwambia kabisa mimi nataka kurekodi, na alikuwa na mistari au
Nataka kurekodi. Yeah. Mr. Legacy ndio hiyo.
kwani ile mistari kaandika mwenyewe?
Ni mwandishi mzuri. Kama nataka waimbie, waimbie kidogo.
iko humo ono
Kwani Mama Amina unaandika mwenyewe mistari?
huyu.
Unaona sasa unavomchorea kwenye kukariri yupoje
Kwa nini ni uko chapu? Kwa sababu pia tunakuwa tunaangalia jinsi ya maneno ambayo yanayaweza. Hatumpi kila neno.
kila neno.
Tunaangalia maneno ambayo tunajua ataweza kuyafanya.
Okay. Ngoma ya Tia Mguu imeenda viral sana.
Alafu nisikufiche, Mama Amina sasa hivi ndo kaifikiria, yani kaishikilia mitandao ya kijamii karibia yote.
Mama
Yeah.
Yote kaishikilia. Mnatumia muda gani kupush hizi content za Mama Amina nini mpaka watu wanazipokea kwa haraka sana?
Kiufupi Mama Amina ni kipenzi cha Tanzania, lakini pia nawashukuru kwa sababu wanamsupport.
Kabisa?
Mimi nilionyesha nia ya kumsupport. Kwa na mimi nazidi kuwashukuru Watanzania wanaomsupport Mama Amina na waendelee kumsupport.
Show zinapatikana sasa hivi.
Zinapatikana, tunaua.
Unaua.
Anatujua akitukuta. Hatuchekeshi.
Unajua ukiachana na Pacheco kwa producer, lakini pia ni msanii.
Yeah.
Kama watu wengi mnafuatilia sanaa ya Singeli ipo ndani yake. Na tumeona baadhi ya show baba unaua hatari.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapoenda kufanya show zako lazima sasa hivi umbebe Mama Amina.
Inategemea biashara yetu itakuwa watu wamekaa kwenye engo hiyo. Sio kila show atakuwa Pacheco, Mama Amina ni yupo hapa. Ukihitaji package ya Pacheco na Mama Amina utaipata. Ukitaka package ya Pacheco peke yake utaipata. Ukitaka package ya Elisha na Pacheco utaipata.
Aha. Namaanisha kwa ajili ya kumpa uzoefu labda wa stage.
Huyu mwenyewe ni mzoefu, hata performance zake sasa zinaonekana. Huyu ni mzoefu wa stage.
Nimeona mzee.
Kwanza ana vibe anapokuta stage ina watu chini kama 10,000 3,000 hivi, yani yeye ndo kuliko nikikuta watu 100 200 kidogo ampe vibe.
Okay. Ndo anakuwa na vibe Pesa anaijua.
Pesa najua.
Kwa hiyo nimeuliza pesa naijua kwa maana gani?
Yeah.
Mimi na imani pia ukiachana kuwa mnamsaidia, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Sasa hiyo hela mnampatia mwenyewe au mna na simu? Na
Mama Amina kama namsupport tu kwenye muziki mpaka kwenye maisha. Mkono kwenye kumpa.
hujafikiria kuhusu shule?
Ameshasoma, huyu ni mkubwa.
Niliona ni 20 ya
Mama Amina miaka kama 23 ndio mama yake ndo ametuambia.
23. Ah, okay. Kwa hiyo kasoma mpaka la ngapi?
Hadi la 7.
Hadi la 7. Ona mambo yasiwe mengi. Mimi nina kipaji.
Na kipaji.
Kusoma kweli wachie wakuu. Ngoja niimbe tu. Juzi kati pia nimeona Maua Sama.
Ndio.
Lakini Wananzengo, nafikiri wewe utakuwa umefuatilia Wananzengo, kaanza kutia maneno yao. Kapotea huyo anatafuta booster, unajua zile
Hapana bana. Hapana. Sasa hebu ngoja nikuulize. Kwani Maua Sama na Mama Amina nani mkubwa?
kubwa Mama Amina. Nani Maua Sama, sorry.
Hapana. Maua Sama ni msanii mkubwa na yupo kwenye impact nzuri ya muziki. Eti Maua Sama kafuata upepo wa Mama Amina sio kweli, ila Maua Sama amemsupport Mama Amina. Kwa sababu hata kibiashara pia tu Mama Amina au mimi Pacheco siwezi kumlipa Maua Sama kufanya naye kazi.
Sasa hiyo sio mimi.
So amejitoa kwenye kumpambania na sio tu kuimba naye mpaka kwenye vitu vingine vidogo vidogo kama mliona shopping. Kwani ni mtu ambaye anatusupport sana. Yote kwenye utofauti.
Project ni moja mpaka sasa. Mikakati ya project ya Mama Amina yani kama moja.
Pia sasa hivi nataka tuje kuachia bwana lingine. Hilo Nuna.
Balaa lingine hilo. Ililetwa?
Nuna.
Bwana hiyo steering mwenyewe Mama Amina.
Noma sana. Hawa wape kionjo kidogo. Hebu achape Nuna.
Chapie basi naye mama.
Umechoka.
Choka.
simu yangu
Kwa nani kakuzingua Mama Amina?
aume.
Paume. Unataka nini? Simu yako?
Simu yangu
Simu
Huwezi kuimba hadi.
yake ina gani? Smartphone
ndogo.
ndogo. Sasa mfalme kaondoka nayo kwa nini?
Iye.
Au ulimpa ongea kapita nayo kabisa?
Jana yo yawa mimi pai ya jana jana ju jana yawa mimi hapo mimi ya yangu mimi hiyo maje ya simu yangu wapi?
Yeah.
Ndio.
Sijui ya pajana nunu.
Yangu wapi? Yangu mimi jioni. Baba wao yawe
Mfaume, rudisha simu ya Mama Amina. Mfaume, tafadhali tafadhali rudisha simu ya Mama Amina. Hapa hamna kitachoendelea. Mfaume, tafuta hela ununue ya kwako. Taki simu ya Mama Amina. Hana simu kumbe Mfaume.
Mwana
Ah, ndio wako na simu yako. Mfaume, shasikia ujumbe huo. Bwana Pachenko. Kuna Mama Amina kwenye mitandao kama nilivyokuambia anatembea sana. Lakini kuna wadau wana lugha ya ili pia nikiwa kama mwakilishi, wewe kwako hiyo haikusumbui?
Kama
Hajatukana yeye, najua hajatukana.
mbona mimi nitukana. Mbona hatukani watu wengi? Sauti hiyo inaweza kukuta hata yeye
Ile ni kwa kwenye mazingira ya kawaida tu yake.
wanamkwaza watu. Yaani watu ndio wanahitaji huyu atukane ila sio
Wanamkwaza. Sio yeye. Kama Mfaume hapa anataka kuwasha moto hapa.
yeye.
Amefanya?
Yeye ndo anatukana tukana.
Ah, wewe ndio atukana tukana. Wewe utukanaje, si ndio?
mimi
Wanakuchokoza tu. Sio vizuri bwana kumchokoza bwana. Katika ngoma project tumeona kuna Maua Sama na Jinako ile.
Yeah.
Bwana, yeye support jio kubwa sana wangu.
Kubwa mno.
Kuna Jinako, kuna Maua Sama, pia kuna Elisha mwenyewe.
Isha mule ndani kuna Mkadebe.
Tutegemee collab nyingi zaidi.
Collab tegemeeni nyingi na tegemeeni makubwa na surprise kibao kutoka kwa Mama Amina kwa Tanzania.
Na production ni hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Ndio wakati tupo nje nikakuuliza mzee mwenzangu, ushaenda mjini. Muda ukimbia, unaweza ukishaenda mjini kidogo tu utasikia washahama tupo Mikocheni, Sinza.
Hapana, kila kitu ni mipango. Watu wanahitaji huduma ya muziki. Watu wote wakishakuwa Mikocheni Sinza.
Ah, ni kweli, ni kweli. Kweli unachosema. Pia wakati tunaongea pale nje, mbea mama yake na Emi yupo, si ndio?